Naam, wengi wanakufahamu lakini wachache hawakufahamu. Kwa faida ya wasiokufahamu, wanataka wajue leo wewe ni nani kwa majina, lakini pia ni nani kwenye upande wa sanaa.
Edita Mwalingo ni majina yangu. Mimi naweza kusema kwanza ni mwenyekiti wa wilaya ya Chunya wa TDFAA. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hiyo na naitendea kazi.
Naam. Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 6 2026 ni siku ya uzinduzi wa movie nzuri kabisa ya Ndegule. Ni kipi ambacho uliwaandalia watu kwenye uzinduzi wa movie hii?
Asante. Kwanza niliwaandaa surprise ya kuwatoa out, kitu cha kwanza. Lakini pili nimewaandalia party nzuri. Nimefanya party tu ya watu wachache, lakini watu wameenjoy. La zaidi na kubwa zaidi nikawa nimewaandalia movie yangu inayokwenda kwa jina la Ndegule, ambayo nimeandaa story mwenyewe, nimeiproduce mwenyewe na waigizaji wangu wamecheza vizuri na wameiona leo kwa mara ya kwanza. Na kikubwa nashukuru Mungu sana kwa sababu nimejitambulisha rasmi kwamba nitakuwa producer. Natamani sana kuiga nyendo za Lamata na nitafanya hivyo kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu pia.
Tukutakie kila la heri. Lakini pia kuna kitu tutamani kujua kwenye uproducer. Unahisi ni wakati gani unakuwa mgumu sana ukiwa kama producer? Kwa sababu tumeona maproducer wengi wanakuwa wanalalamikia sana wasanii. Je, ni kipi ambacho umeexperience kwenye uandaji wa movie ya Ndegule? Kwamba ni kipengele gani kinakuwa kigumu sana kwa producer?
Location. Unapofika location, producer unakuwa umejipanga, umeandaa kila kitu. Lakini wasanii na kwa wakati mwingine hawajitambui, sio niseme ni changamoto. Unaandaa leo anacheza movie hii, hasa zile ambazo zinakuwa endelevu. Kwa mfano movie yangu mimi ina episode 6. Episode ya kwanza nafanya vizuri, lakini ya pili hayupo, mara yupo, umuite huyu huku, umuite huku, hivyo. Yaani inakuwa inasumbua. Kwanza wanakuwa wameshakuzoea, mmekaa location, mmezoeana, kwa mtu anatoka bila muda, mwingine anasema kesho mimi naumwa, hivyo.
Wewe unadhani kama mwenyekiti wa TDFA wilaya ya Chunya, unahisi wasanii wanatakiwa wafanye nini ili waweze kuelewa kwamba hiki wanachokifanya kinaweza kikawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye?
Okay. Kwanza kuitambua sanaa ni nini? Sanaa ni kazi kama kazi zingine zilivyo. Naweza kusema kwamba inahitaji nidhamu. Yaani acha mambo yote, sanaa inahitaji nidhamu sana. Ukiwa na nidhamu pia ukaielewa na sanaa na ukafocus kwenye kile kitu ambacho unaenda kukifanya, utatoka na utafanya vizuri. Subutu wewe mwenyewe kujituma na kukithamini kile kitu unachokifanya. Ndio hicho hasa.
Naam, lakini pia tunaiona movie ya Ndegule ni movie ya asili ambayo imechezwa maazi ya Mwafrika. Unafikiri kwa nini movie yako ya kwanza uliyoiandaa umeamua kuiandaa movie ya asili na sio movie ya town?
Okay, sawa. Movie za asili nyingi, watu wengi hawapendi kutengeneza movie za asili. Na nimegundua kwamba watu wengi wanapenda kutazama movie za asili. Hasa watu wa nje huko wazungu, saizi wanaingia hadi kwetu hapa, wanapenda sana movie za asili. Na kikubwa napenda sana kueleza tamaduni za kwetu Tanzania. Napenda sana na movie zangu nyingi na waahidi watazamaji wangu zitakuwa nyingi za asili. Kwa sababu kwanza ni culture design mwenyewe. Ukiangalia kwenye movie ya Ndegule nimedesign mwenyewe culture kila kitu. Napenda sana kuona hivyo. Hivyo ndio.
By the way, umependeza sana sana sana. Yaani you look very beautiful. Tafikiri mtoto wa 2000.
Nashukuru, asante.
Okay, natamani kujua outfit yako leo imegharimu shilingi ngapi? Kwanza ulivyoingia saluni nywele zimegharimu shilingi ngapi?
Nywele hizi nimesuka kwa shilingi 25,000, lakini gauni yangu hii nimetumia kitambaa na mashono kumpa fundi ni shilingi 120,000. Kiatu changu hiki ni shilingi 45,000. Hivyo.
Jumla inafika kama kwenye 700,000 hivi.
Yes.
Nikutakie kila la heri.
Asante, asante nako pia.
Asante sana.